Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe usema jifunze kuwatia moyo wengine. Jifunze kuwatia moyo wengine. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho haya yakaseme na nafsi yako, yakaseme na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Isaya 41:6-7. Isaya 41:6-7. Isaya 41:6-7. Maandiko yanasema wakasaidiana, wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, ni kazi njema. Naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Katika maisha tunahitaji kutiana moyo, tunahitaji kutiana moyo. Maisha yamejaa changamoto nyingi, maisha yamejaa changamoto nyingi, yamejaa changamoto nyingi. Kwa hiyo tunahitaji kutiana moyo, na hakuna mtu hata mmoja chini ya jua ambaye hataki kutiwa moyo. Kila mtu anahitaji kutiwa moyo, na wakati mwingine kutia moyo, mtu anapotiwa moyo anachukua hatua ya kufanya vizuri zaidi, vizuri zaidi, vizuri zaidi. Anapotambua kwamba kazi anayoifanya inatambulika na watu, mtu anaitambua, bosi wake anaitambua, anapata moyo wa kuendelea kufanya vizuri zaidi, wa kuendelea kuongeza bidii zaidi. Kwa maandiko anasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake uwe na moyo mkuu. Walikuwa wanatiana moyo kwamba uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Tunahitaji kutiana moyo. Sisi sote tuliokoka ni viungo katika mwili wa Kristo. Tuna huduma tofauti, tuna kazi tofauti katika mwili wa Kristo. Tunahitaji kutiana moyo. Kila mmoja aione kazi ya mwenzake kuwa ni njema. Kila mmoja aione huduma ya mwenzake kuwa ni njema. Tunahitaji kutiana moyo na sio kukatisha tamaa, na sio kukatishana tamaa. Usiwe mtu wa kuwakatisha tamaa watu wengine. Usiwe sababu ya mtu yoyote yule kukata tamaa. Usiwe sababu ya mtu yoyote yule kuvunjika moyo. Usiwe sababu. Maandiko yanasema kwenye Isaya 41:6-7, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, wakatiana moyo kwamba uwe na moyo mkuu. Mwambie mwenzako hakika utatoboa. Kama kuna ushauri ambao unahitaji kutoa kuboresha zaidi, toa wewe ushauri. Mtie moyo kwamba kazi yako ni njema. Mwambie kazi yako ni njema, huduma yako ni njema. Hakuna mtu chini ya jua ambaye hahitaji kutiwa moyo. Tunakaa katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, tunahitaji kutiana moyo ili tuendelee kupiga hatua, ili tuendelee kusonga mbele. Usiwe sababu ya mtu yoyote kuvunjika moyo. Usiwe sababu ya mtu yoyote kukata tamaa. Kukata tamaa. Najua ni hulka ya watu wengi sana kuwavunja moyo watu wengine. Haijalishi kwamba hiyo kitu unachokifanya umetumia nguvu gani, umetumia muda gani. Kuna watu wengine ambao wanaangalia makosa tu, wanaangalia mapungufu tu na kuyashikilia hayo. Hata kama 98% umefanya kazi nzuri, wataangalia 2% ile ambayo haijakaa vizuri, 2%, na watashikilia hilo ili kukuvunja moyo uonekane kwamba hakuna ulichokifanya. Hiyo roho na ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiwe sababu ya mtu mwingine kuvunjika moyo. Isifie kazi mwenzako. Kama kuna maeneo ambayo unahitaji kuboresha zaidi, Hebu mpe ushauri. Usiwe mwepesi wa kuangalia mapungufu. Hebu jicho lako liwe jepesi kuangalia yale mazuri yaliyofanyika na kuyashikilia hayo kuliko kushikilia mapungufu unayoona ama makosa unayoona. Yaone kazi ya mwingine kwamba ni ya muhimu. Mwambie mwenzako kwamba kazi yako ni njema. Acha kudharau kazi ya mtu mwingine. Acha kudharau huduma mwenzake. Kuna watu ambao wanatamani watu wote wawe kama wewe. Unajua, mtu anayemdharau mwenzake, kwa tafsiri nyingine anataka wewe uwe kama yeye. Na Mungu hana photocopy machine. Mungu hajawahi tengeneza watu wenye vitu vinavyofanana. Wenye vitu vinavyofanana. Ndio maana hata mapacha wakienda kufanyiwa fingerprint, hata kama wanafanana namna gani, fingerprint zitakuwa tofauti. Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Hakuna namna ambavyo wewe utakuwa kama yeye. Hakuna namna ambavyo wewe utakuwa kama yeye. Acha kudharau huduma ya mwenzako, acha kudharau kazi ya mwenzako. Tunahitaji kutiana moyo. Tunaishi kwa kutegemeana. Tunaishi kwa kutegemeana. Hivyo mfanyabiashara usione kwamba ni bora zaidi kuliko mkulima. Tunaishi kwa kutegemeana. Tunaishi ya kutegemeana. Tunaishi ya kutegemeana. Sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo, lakini hatufanyi kazi moja. Hatuna huduma zinazofanana, huduma zetu zinatofautiana. Lakini kila mmoja aione huduma mwenzake kwamba ni njema. Kila mmoja aione karama mwenzake kuwa ni njema. Karama ulionayo isiwe sababu ya kudharau watu wengine. Eneo lolote ambalo wewe ni mzuri isiwe sababu ya kuwadharau watu wengine. Na wao wana maeneo ambayo ni wazuri. Tafuta hayo maeneo ambayo ni wazuri, watie moyo katika hayo. Watie moyo katika hayo. Epuka kukatisha tamaa, bali jifunze kuwatia moyo wengine. Tunahitaji kutiana moyo ili kila mmoja aweze kusonga mbele. Hakuna mtu asiyehitaji kutiwa moyo. Wote tunahitaji kutiwa moyo. Wote tunahitaji kutiwa moyo. Na jambo hili mama yake Ben Carson, watu inawezekana usimfahamu Ben Carson, lakini Ben Carson ni neurosurgeon, ni daktari mkubwa ambaye dunia inamtambua. Lakini wakati wa mwanzo wa elimu yake alikuwa ni kilaza kwa lugha ambayo inatumika sasa. Alikuwa anaonekana kwamba hana uwezo. Kila mtihani ukija yeye alikuwa ni wa mwisho. Lakini mama yake Ben Carson hakumkatisha tamaa. Akamwambia, you are very bright. Wewe una akili. Na sasa dunia inamtambua Ben Carson kwa sababu mama yake Ben Carson, hata kama Ben Carson kila mtihani ukija alikuwa anakuwa wa mwisho, Ben Carson na mama yake hakumkatisha tamaa. Akamwambia wewe una akili. Akamwambia wewe una akili. Akamwambia wewe una akili. Na ni kweli ndivyo alivyokuwa. Mama yake hakumkatisha tamaa Ben Carson. Yamkini mama yake Ben Carson angemkatisha tamaa, Ben Carson asingekuwa, dunia isingemtambua sasa. Tusingekuwa tunazungumza sasa habari ya Ben Carson ambaye ameandika vitabu kadhaa, mojawapo ikiwepo Think Big, Gifted Hands. Lakini ni matokeo, jinsi alivyo ni matokeo ya mama yake ambaye hakumkatisha tamaa. Tunahitaji kutiana moyo. Usiangalie mapungufu alionayo mwenzako, angalia namna ya kumtoa hapo alipo na kumpeleka hatua nyingine. Mtie moyo, mtie moyo, mtie moyo. Hakuna mtu ambaye hahitaji kutiwa moyo. Hakuna mtu ambaye hahitaji kutia moyo. Tunahitaji kutiana moyo. Tunahitaji kutiana moyo kila itwapo leo. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Yamkini ulikuwa unakatisha tamaa watu wengine. Yamkini ulikuwa sababu ya watu wengine kuvunjika moyo. Geuka sasa. Geuka sasa. Usiwe sababu ya mtu yeyote kuvunjika moyo. Usiwe sababu ya mtu yeyote kukata tamaa. Uwe sababu ya mtu yeyote kukata tamaa. Jifunze kwa mama yake Ben Carson, ambao wakati Ben Carson alipokuwa anakuwa mwisho, kila mtihani ukija yeye amekuwa wa mwisho. Mamake Ben Carson bado alimtia moyo mtoto wake, akasema you are very bright, akasema wewe una akili. Na sasa dunia inamtambua Ben Carson. Watu wengi si kitu kwenye maisha yao sasa, kwa sababu walikutana na maneno ya kukatisha tamaa, walikutana na maneno ya kuvunja moyo. Wewe ni mzazi, usimfunje moyo mtoto wako. Wewe ni mzazi, usimfunje moyo mtoto Wako. Wewe ni bosi, usimvunje moyo aliyopo chini yako. Wewe sijui una karama gani, usijione kwamba wewe ni mzuri kuliko watu wengine. Mwili wa Kristo ni viungo vingi, lakini havitendi kazi moja, havitendi kazi moja. Tunahitaji kutiana moyo. Kazi ya Mungu, tuna kazi ya Mungu, tunahitaji kutiana moyo ili tuweze kusonga mbele. Mungu akubariki sana, na ninaamini kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Usiwe sababu ya mtu yeyote ile kuvunjika moyo. Usiwe sababu ya mtu yeyote kukata tamaa. Usiwe sababu ya mtu yeyote kukata tamaa. Tutia moyo. Jifunze kutia moyo watu wengine. Uwe sababu ya watu kuinuka. Mamake Ben Carson amekuwa sababu ya Ben Carson kuwa neurosurgeon na dunia inamtambua kwa sababu ya kumkatisha tamaa. Ingawa alikuwa na kila sababu ya kukatisha tamaa, kwa sababu Ben Carson alikuwa ni wa mwisho. Kila mtihani ukija alikuwa wa mwisho. Lakini mamake Ben Carson akatafuta namna ya kumsaidia Ben Carson. Akamwandikisha maktaba au anasoma vitabu. Akampunguzia program za TV. Saizi Ben Carson dunia inamtambua. Mungu akubariki sana kwa mafundisho haya. Na ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Lakini pia unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.